Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin yaqdi bil haqq wa yahkumu bil adl wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim Muhammad ibn Abdillah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ibadallah, أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اتقوا الله إن الله مع المتقين. اتقوا الله فإن تقوى الله هو وصية الله في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى pamoja na kumtakia rehma Rasul sallallahu alayhi wasallama, neema za Allah kwetu sisi ni nyingi mno, na hakuna neema iliyozidi neema ya kumtambua na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, neema ambayo inampelekea mwanadamu kuingia peponi, neematu la ilaha illa Allah. Nabiyullah Musa alayhi salam alimuuliza Mwenyezi Mungu akimwambia, ee Mwenyezi Mungu, nipe maneno ambayo nitayatumia pindi ninapokuomba. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia, ewe Musa, sema la ilaha illa Allah. Nabiyullah Musa anamwambia Mwenyezi Mungu, waja wako wote ama wengi wao wanasema la ilaha illa Allah, mimi nataka ya kwangu kivyangu. Allah anamwambia, ewe Musa, leo mbingu saba na vilivyomo ndani yake pasina mimi, yani pasina Allah, ardhi saba vilivyomo ndani yake na juu yake, vyote vitachukuliwa viwekwe upande mmoja wa mizan, na kalimatu la ilaha illa Allah upande wa pili. Lamalat bihinna la ilaha illa Allah, tamko hili litakuwa na uzito kuliko mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo ndani yake. Zaidi ya haya yote, siku ya Kiyama imekuja katika hadithi ya Bitaqa, Allah atamchukua mja wake na kumuonesha nyaraka 99, na kila waraka moja ni sawa na upeo wa jicho lake. Allah anamuuliza, je, kuna kosa ambalo unalikanusha kuwa hukulifanya, ama malaika zangu wamekudhulumu? Mja anasema hapana, haya yote nimeyafanya. Allah anaamrisha waraka moja uletwe. Waraka ule una maandishi ya la ilaha illa Allah. Mja anamwambia Mwenyezi Mungu, hizi ni 99 na zote zimejaa madhambi, na hii ni moja na ina maandishi kidogo. Allah anamwambia la dhulma alayka al-yawm, hii leo hutadhulumiwa. Kisha baada ya hapo zinatiwa kwenye mizan, la ilaha illa Allah inatiwa upande wa pili, fatashat bihinna la ilaha illa Allah. Tamko hili linakuwa na uzito, linakwenda chini, linapeperusha hizi 99. Kwa hiyo rehma ya Allah kwetu sisi na neema zake ni nyingi kabisa. Ama neema kubwa ni hii neema ya la ilaha illa Allah, neema ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote atakayetamka maneno ya la ilaha illa Allah yabtaghi biha wajha Allah, anaitaja akitaka radhi ya Allah, mja kama huyo ataingia peponi. Kwa hiyo ni neema kubwa. Lau utakosa vitu vyote vya dunia ukapata la ilaha illa Allah, hujapoteza chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukipewa vitu vyote vya dunia, si utajiri, si mali, si hiki na kile, lakini ukakosa kalimatu la ilaha illa Allah, wallahi huna chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhui ya hutuba yetu hii leo, nitajaribu kuzungumzia Almahdhudhu walmahrum, aliye na hadhi, aliyepewa na vile vile aliyekoseshwa ama kunyimwa. Mara nyingi katika mazungumzo yetu tunazungumza tukisema fulanu mahdhudhun, fulani ni mwenye cheo, ni mwenye mali, ana hiki na kile. Kwa sababu gani? Alifanikiwa kwenye masomo yake, alipita vizuri, akapata kazi nzuri, mambo yake yamenyooka vizuri. Sasa tunasema kuwa huyo ndiye almahdhudhu, aliye na hadhi yake, aliye na cheo, aliye na kitu chake. Na yule ambaye hajapata, tunaona kuwa huyu ndiye kakoseshwa, huyu ndiye mambo yake hayajakuwa sawa. Lakini tutambue vyema ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala si mwenye kudhulumu waja wake. Inna Allaha la yadhlimu nnas, Allah si mwenye kudhulumu watu. Walakinna nnasa anfusahum yadhlimun, lakini watu wenyewe ndio wenye kudhulumu nafsi zao. Sisi wanadamu ndio mara nyingi tunadhulumu nafsi zetu, tunadhulumu nafsi zetu kwa kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza, na vile vile twadhulumu nafsi zetu kwa kutofata maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni jukumu la kila mmoja wetu azingatie malengo ya yeye kuletwa hapa duniani, azingatie malengo ya yeye kuletwa hapa duniani. Na kabla tuzungumzie haya masala, kuna mambo ambayo lazima tubainishe ili kila mmoja wetu aweze kujua. Alhadhu ama hadhun, hishma, cheo ama fungu, ni bahati ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu, tawfiq ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mwanadamu, na kile kiwango ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemgawia mwanadamu, na vile vile qadar ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huyu mwanadamu. Sasa hadhi kama hii yaweza kuwa dalili kuwa ni uwezo wa Allah juu yako, kwa sababu kuna fikra ambazo tunakuwa nazo, eti madama nimepewa mimi napendwa na Allah, madama sijapewa Allah ananichukia. Sivyo hivyo. Allah humpa dunia, Allah humfungulia katika dunia yule amtakaye, yule anayempenda na yule asiyempenda, yani watu wote Allah anawapa. Lakini iman Allah Subhanahu wa Ta'ala humpa yule anayempenda. Ndio mwanzo nikatanguliza kusema hakuna neema kubwa kama neema ya la ilaha illa Allah, hakuna neema kubwa kuliko la ilaha illa Allah. Sasa watu mara nyingi hufikiria mwenye hadhi, mwenye hishma, mwenye cheo aliyeteuliwa ni mtu ambaye alladhi kathura malu, ni mtu aliye na mali nyingi, au ala mansibu, ama mansibi yake, cheo chake kimekwenda juu, ama anajuana na wakubwa ama watawala wa nchi, anajuana na viongozi kadha wa kadha, ana wadhifa mkubwa. Sasa watu wanamsifu kwamba ndiye mtu aliye na cheo, aliye na hadhi. Lakini aliye na hadhi kisawasawa ni mtu wa aina gani? Aliye na hadhi kisawasawa ni mtu ambaye alladhi alima Allah, mtu aliyemjua Allah subhanahu wa ta'ala, watayaqana, akawa na yaqini anna izzahu wa sharafahu la yakunu illa bitaati Allah ta'ala, akajua kuwa utukufu wake na cheo chake haipatikaniwi illa anapomtii Allah subhanahu wa ta'ala, waltizami shari'atihi, na vile vile akafata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, akashikamana na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaachana na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kama huyo ndiye aliye na hadhi, ndiye aliye na cheo, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hatazami sura zetu wala miili yetu wala uzuri wetu wala mali ambayo tuko nayo. Allah subhanahu wa ta'ala anatazama nafsi zetu, anatazama amali ambayo tunafanya.
Kama anavyotueleza Rasul sallallahu alaihi wasallama. Bali zaidi ya haya yote, Allah ametuumba makabila tofauti tofauti, jamii mbalimbali, lugha tofauti. Sababu ni gani? Tuweze kujuana, sio kujifakhiri, mimi ni wa jamii fulani, mimi ni wa kabila fulani, babangu alikuwa fulani. Rasul sallallahu alaihi wasallama anamwambia binti yake Fatima, ya Fatima tu'mali, ewe Fatima, tenda amali ya khairi, fa inni la ughni anki min Allahi shay'a, mimi sitokusaidia na chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha nufikha fi as-sur fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Qiyama kitakapofika, baragumu likapulizwa, hakuna masala ya unasaba wala mtu kuulizia mwenzake, kila mmoja nafsi yangu nafsi yangu. Sasa aliye na hadhi ni huyu aliyemtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, nasemeni maneno ya sawa, maneno ya haki, maneno ya kweli. Leo mtafanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, Allah atasuluhisha amali zetu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah kutusamehe madhambi yetu. Wa man yuti'i llaha wa rasulahu, na yeyote anayemtii Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtii mtume wake, faqad faza fawzan adhima, huyo ndiye aliyefaulu, huyo ndiye amefaulu. Sasa mwenye cheo, mwenye heshima ni mtu ambaye anatenda vitendo vizuri, anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, anamtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtii mtume wake. Watu kama hawa ndio walio na cheo. Zaidi ya haya yote, almahdhudhu alhaqiqiyyu, aliye na cheo ya kisawasawa ni yule ambaye anapotendewa mabaya hulipa kwa wema, amekosewa analipa kwa wema. Qabili lisaata bilihsan, umetendewa makosa ilipe kwa uzuri. Lianna hadha babun adhimun min abwabi dahri shaitani wa makrih. Lau utatendewa mabaya ukalipa kwa mazuri, wallahi umefanya jambo kubwa kabisa, jambo ambalo unamridhisha shetani nyuma, unakwenda kinyume na namna anavyotaka. Allah anasema ndani ya Qur'an, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamim. Umetendewa mabaya, tenda mazuri. Umekosewa, lipa kwa wema. Yule aliyekosea kuna mukhasama baina yako naye, mtu kama huyo unamsamehe kwa ajili ya Allah, unamuona kuwa ndiye rafiki tena wa karibu umpendaye, mpaka yeye mwenyewe anaanza kushangaa, huyu mimi ninamkosea na ananitendea wema. Angalia Rasul sallallahu alaihi wasallama ambaye ni as-sadiqul amin, msema kweli tena mwaminifu, mwenye kuaminiwa. Madhila yote aliyofanyiwa na Makuraish, amana zao ziko wapi? Ziko kwake. Anafanya hijra, anamwambia Ali bin Abi Talib, amana za watu wape, fulani na fulani na fulani, kuna amana zao hapa, warudishie, kisha uje Madina. Huyo ndiye Rasul sallallahu alaihi wasallama almahdhudhu alhaqiqi, aliye na hadhi, aliye na hishma ya kisawasawa, min ibadillahi ta'ala, miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala walio na nafsi kubwa, nafsi inayomtambua Allah, alladhi ya'fu amman dhalama, ni wale wenye kuwasamehe walio wadhulumu. Mtu amekudhulumu, amekukosea, unamsamehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatajawazu amman akhtaa alayhi wayasbiru ala adha ikhwani, unawasamehe waliokukosea, unasubiri kwa maudhi ya ndugu zako wakiwemo majirani na waliokuzingira. Na hivyo ndivyo alivyofanya Rasul sallallahu alaihi wasallama. Watu wa Makka Wamemfanyia kila aina ya madhila. Aliporudi Makka akiwa na jeshi lake, ana masahaba, ana nguvu, ana jeshi lake, aliwauliza watu wa Makka, madha tarawna anni fa'ilun bikum al-yawm, muona hii leo nitawafanyia nini? Wakaanza kujitetea wakisema, akhun karimun wa ibnu akhin karim, wewe ni ndugu mkarimu, ndugu mzuri, tena babako alikuwa mtu mzuri, mtu mkarimu. Naam, kweli ni mkarimu, babake alikuwa mkarimu, mbona madhila yote mkamfanyia? Mnajua ni mtu mzuri, mbona madhila yote mkamfanyia? Lakini jibu lake likawa, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni mna uhuru wenu. Akawasamehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa sababu ya wao kukubali Uislamu, ikawa ni sababu ya wao kutamka kalimatu la ilaha illa Allah. Sasa aliye na hadhi na cheo chake ni mtu ambaye anawapa udhur waliomkosea, anawasamehe waliomkosea. Zaidi ya haya yote, Rasul sallallahu alaihi wasallam anamzungumzia akisema, idha arada Allahu bi'abdihi khairan ista'malah, idha arada Allahu bi'abdin khairan ista'malah. Qalu wa kayfa yasta'miluhu? Qala yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla mautihi thumma yaqbidhuhu alayhi. Allah akikutakia khairi anakupa tawfiq ya kutenda amali ya khairi, kisha ndani ya khairi kama hiyo anakuwa mwenye kuikabidhi roho yako na kuichukua roho yako. Labda katika maisha yako ulizama katika maasi, ukafanya mambo ambayo yanamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mara kwa ghafla ukarudi katika ibada, ukaachana na ulevi, ukaachana na zinaa, ukaachana na kila aina ya machafu. Wallahi unarudi kwa Allah, roho yako inatolewa. Kila anayekuzungumza anasema fulani, masha Allah, tulikuwa tunaswali naye, alikuwa mtu mzuri. Zaidi ya haya yote, aliye na cheo ni mtu wa aina gani? Aliye na cheo ni mtu ambaye anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wanadamu vile vile wanampenda. Imekuja hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema, idha ahabba Allahu al-abda, Allah anapompenda mja wake, nada Jibrila, Allah anamuita Jibril akimwambia namna gani? Inna Allaha yuhibbu fulanan, Allah anampenda mtu fulani. Maadamu anampenda mtu fulani, na wewe vile vile mpende. Sasa Jibril alayhi salam anampenda mja kama huyo, fayuhibbuhu Jibril, Jibril anampenda. Fayunadi Jibril fi ahli samaa, anatangaza na kunadi kwa malaika walio mbinguni akiwaambia namna gani? Inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu, Allah anampenda fulani, kwa hiyo nanyi vile vile mpendeni fulani. Fayuhibbuhu ahlu samaa, malaika walio mbinguni wanampenda mja kama huyo. Thumma yudha'u lahu alqubul fil ardh, Allah anaweka qabul katika ardhi. Alqabul inawekwa katika ardhi, walio ardhini vile vile wanampenda, kila mwenye kumwona anampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almahdhudhu alhaqiqi, aliye na cheo kiuhakika, huwa alinsanu almultazim biadai alfaraid, ni mtu aliyejilazimisha kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, maamrisho ambayo ni faradhi, kisha anafatisha na ibada za sunna, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudusi al-Jalil, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, rawahu al-Bukhari. Mja anapotekeleza ibada ya faradhi anajikurubisha kwa Allah, akatekeleza ibada ya faradhi, Allah anampenda mja kama huyo. Kisha anapoendelea kutekeleza ibada za sunna, Allah subhanahu wa ta'ala anampenda zaidi mja kama huyo. Baada ya kupenda na Allah, Allah ndio anakuwa masikizi yake, Hawezi kusikia mambo ya haramu. Mambo ya haramu yanapozungumzwa, nafsi yake yanakereka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macho yake haitokuwa tayari kuona mambo ya haramu, mikono yake haitokuwa tayari kufanya mambo ya haramu, sawa sawa na miguu yake. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anakuwa mwelekeo wake, Allah ndiye anamuongoza. Zaidi ya haya yote, aliye na hadhi ya kisawasawa anakuwa na tabia njema, tabia ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallama alikuwa nayo. Anaishi na watu kwa uzuri, anachunga haki ya kila aliyemzingira, wawe ni jamaa zake, mkewe nyumbani, watoto, majirani na wale ambao anatangamana nao kule kazini. Anachunga haki ya kila mmoja wao. Kwa nini anafanya hivyo? Anajua kuwa kuna siku ataulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni siku ya Kiyama. Rasul sallallahu alaihi wasallama anamwambia Abu Dharr, ya Aba Dharr, ala adulluka ala khaslatayn huma akhaffu ala adh-dhahr wa athqalu fil mizan min ghayrihima? Qala bala ya Rasul Allah. Qala alayka bihusni al-khuluq wa tul as-samt, fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi ma amila al-khalaiq bimithlihima. Rawahu al-Bazzar والطبراني وأبو يعلى. Rasul sallallahu alaihi wasallama anamwambia Abu Dharr, je, nisikuelekeze kwa sifa mbili, maneno mazuri ambayo yatakupunguzia uzito wa madhambi na vile vile kufanya mizani yako ya wema kuwa nzito siku ya Kiyama? Sahaba huyo akasema, bali nieleze ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, jilazimishe kuwa na tabia njema, kuwa na adabu nzuri, unakuwa na good character, unakuwa na mwelekeo mzuri, unachunga haki za wenzako, na vile vile kuwa mwenye kunyamaza sana, kwa sababu unapozungumza sana ndiyo sababu ya wewe kuandikiwa madhambi sana. Ulimi huu unamsababishia mwanadamu kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusengenyana, kusingiziana, kutukanana, kulaani wenzako. Kwa hiyo unajilazimisha kunyamaza kwa muda mrefu. Haya ndio mambo ambayo lau wanadamu watafanya watapata khairi kubwa kabisa itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu kana ghaffara. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Ibadallah, tulikuwa tunazungumzia walio na hadhi ama walio na cheo. Cheo ya hapa duniani ni cheo ya muda. Leo utakuwa na cheo, kesho cheo kitakuondoka. Sasa cheo ya kisawasawa na hadhi na heshima ya kisawasawa ni wewe kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtii pamoja na kumtii Rasul sallallahu alaihi wasallama. Lau utafanya hivyo utakuwa mwenye cheo. Ama asiye na cheo, aliyekoseshwa, aliyenyimwa, ni mtu ambaye hajapata ladha ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, hajapata neema ya la ilaha illa Allah, hajapata neema ya kurukuu na kusujudu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, waweza kuwa na mali, ukawa na watoto, ukawa na wadhifa, ukawa na nyumba, lakini hujapata kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe huna cheo, wewe huna hadhi. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema dhaqa ta'ama al-iman, ameonja na kupata ladha na utamu wa iman. Man radiya billahi rabba, atakayeridhia kuwa Mola wake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bil islami dina, akaridhia kuwa Uislamu ndiyo dini. Inna ad-dina 'inda Allahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
Akakubali kuwa Uislamu ndio dini ya haki, ndio dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bi Muhammadin rasula, akatambua na kumwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiye mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anayekosa imani kama hiyo hana cheo zaidi ya haya yote. Almahrumu alhaqiqi, aliyekoseshwa kisawasawa, huwa man jahila shara Allah subhanahu, ni mtu ambaye hajui sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, aliyeghafilika na mwenendo wa Rasul sallallahu alaihi wasallama, akajitenga na utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, akafata matamanio ya nafsi yake, akafanya kila aina ya maasi, kila aina ya madhambi, wala hakumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah anasema ndani ya Qur'an, waman a'rada an dhikri, yeyote atakayejitenga na kuipa mgongo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atapata maisha ya shida na dhiki hapa duniani kiasi kuwa hatopata utulivu wa nafsi. Fala tumaninata lah, hatapata utulivu wa nafsi. Ndio utapata mtu kama huyo anafunga safari kila wakati, anakwenda sehemu fulani ili aweze kustarehe, anatumia aina fulani ya mvinyo, aina fulani ya mihadharati, akitafuta utulivu wa nafsi. Lakini tunamwambia utulivu wa nafsi unapatikaniwa wakati unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Zaidi ya haya yote, wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, Allah atamfufua siku ya kiyama akiwa kipofu. Aliyekoseshwa kisawasawa ni mtu ambaye ameghafilika na dunia, wala asijue sababu ya kuumbwa na kuletwa hapa duniani, wakati Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ametuumba kwa ajili ya ibada, lakini hamu yake ni ale vizuri, avae vizuri, aishi pahala pazuri, anaghafilika na malengo ya yeye kuletwa hapa duniani. Mtu kama huyo siku ya kiyama, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, kila amal aliyotenda hapa duniani, madama hana imani, hajamwamini Allah, hata akilisha masikini kila wakati, Allah anamlipa hapa hapa duniani, lakini kesho siku ya kiyama amali yake yote ni sawa na vumbi iliyopeperushwa. Kwa hiyo aliyekoseshwa ni yule ambaye anajua amali ya kheri, kisha amali kama hiyo anaghafilika nayo. Kwa hiyo nasaha juu ya nafsi yangu na kila mmoja wetu, kila tunapokosea turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuombe toba ya kisawasawa. Wallahi, haya maisha ya dunia, madama tumezaliwa, itafika siku tutarudishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni mali yako, cheo chako, nyumba yako nzuri, gari lako, hivi vyote utaviacha. Namna ulivyokuja ndivyo utakavyorudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wasallu wasallimu ala man umirtum bis-salati was-salami alayhi i'tibaran biqawlihi ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati Rasulillahi ajma'in wa an at-tabi'in wa tabi'ihim ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر عبادك المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم في فلسطين، اللهم انصرهم في غزة، اللهم انصرهم في السودان، اللهم انصرهم في كل مكان. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما. اللهم إنا نسألك التقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا.
Allahumma ihdina wahdi bina, Allahumma ij'alna sababan liman ihtada. Ya muqallib alqulubi thabbit qulubana, thabbit qulubana ala dinik. Ya muthabbit alqulubi thabbit qulubana ala dinik. Allahumma inna nas'aluka biridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna na'udhu bika min alhammi wal hazan والعجز والكسل والبخل والجبن وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وأقم الصلاة.